Iwe. Majina yangu ni Festo Njanwe, nahubiri kanisa ya Shalom Gospel Church kule Chwele. Nataka siku ya leo tuangalie neno la Mungu kuhusu nguvu ya msalaba inayotupatia wokovu, na nataka tusome neno kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 50. Biblia inasema, "And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. And behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth shook, and the rocks were split. The tombs were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. Coming out of the tombs after his resurrection, they entered the holy city and appeared to many. Now the centurion and those who were with him, keeping guard over Jesus, when they saw the earthquake and the things that were happening, became very frightened and said, 'Truly, this was the Son of God.'" Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuangalie ya kwamba tunaposema mtu ameokoka, sio tu jambo la juu. Kuna uweza wa Mungu unaosababisha mtu aokoke. Manake mtu huzaliwa na mbegu ya asili ya Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza aliasi Mungu na akatengana na uwepo wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akasema, ikiwa utafanya haya utakufa. Kufa ni kuachana. Kwa hivyo Adamu akawa hayuko karibu na Mungu. Na remember, bustani Eden ikasingirwa na makerubi waliobeba upanga wa moto ili mwanadamu asipenyeze kwa njia yoyote, akaja akakula kwenye mti wa uzima wa milele. Kwa hiyo mwanadamu akawa kufa na kupotea. Kwa hivyo mbegu ya Adamu wa kwanza ndiyo ile mbegu ambayo inazaliwa na ndani ya maisha ya kila mtu anapozaliwa, na ndiposa hakuna mtu huenda shule ya dhambi. Mtu huzaliwa na asili ya dhambi kwa sababu amezaliwa na ile fallen nature, ile mbegu ya asili ya Adamu wa kwanza. Na mwanadamu yoyote basi anahitaji muujiza utakaye transform maisha yake kutoka katika asili ya mtu ambaye ni wakufa na kupotea ili aishi. Ndio Biblia inasema jinsi hii in John chapter 3 verse 16, Mungu alimpenda ulimwengu akamleta Bwana Yesu afe msalabani, na anasema ili kila mtu atakaye muamini hataangamia. Matokeo hivi ni kumaanisha kwamba yoyote ambaye hata muamini ataangamia, kwa sababu sote huzaliwa kwenye asili ya kuangamia, asili ya kupotea. Na basi tunaona hapa matukio ya yale yaliyotendeka Yesu alipokata roho, maana huyu ndio Yesu aliyekuja akaangikwa msalabani. Maandiko inasema akaachilia roho yake kwenye mstari wa 50, akaachilia roho yake kwa Mungu. Akapaza sauti akaachilia roho yake kwa Mungu, akashangilia mkogo akasema yote yamekwisha. Na Biblia inasema haya ndiyo matukio kwamba pasia likapasuka hekaluni kwenye vipande vipande viwili na njia ikapatikana. Biblia inasema kwamba makaburi ya watakatifu yakafunguka, na wale watakatifu waliokuwa wamelala pale mwanzoni, wakina Abrahamu, wakina Musa, wakafufuka na wakatembea alive pale Jerusalem. Na wale ambao walikuwa wamekesha katika Bwana wakawaona. Maandiko inasema tetemeko la ardhi likapiga, kukawa na giza, na matukio haya yalipotendeka, kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanamchunga Bwana Yesu. Na watu hao waliokuwa pale maaskari wanamchunga Bwana Yesu walikuwa maadui. Hao ndio waliokuwa wanamkejeli, wakimdunga mikuki, wakimtemea mate, wakimkejeli, wakisema, hebu tambua ni nani ambaye amekuua, amekutemea mate. Hao kuna kitu kilitendeka, na hicho ndio nataka siku ya leo tuangalie ya kwamba wakaanza kuogopa. Mstari wa 54, Na kutetemeka hawa maakida, maaskari, na wakatoa ushuhuda kwamba truly, kwa hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 6 ya kwamba tukiamini mioyoni mwetu ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, na tukakiri na vinywa vyetu ya kwamba huyu Yesu aliyekufa akafufuka tumemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaokoka. Kwa hivyo tunaona hawa maakida waliokuwa na mioyo migumu, mioyo mizito, mioyo ambayo imekataa. Kumbuka katika kitabu cha Ezekiel, Biblia inasema kwamba nitambomoa moyo, nitabomoa hawa watu moyo wa mawe, nitawaumbia moyo mororo kama nyama. Sasa hiyo ndio muujiza Mungu alipomtuma Ezekiel kwenda kutabiria mifupa iliyokuwa imekauka ipate nyama, ndiye anasema hayo ndiyo atakayoyafanya. Na hapa tunaona maaskari hawa walikuwa kama mifupa iliyokauka, watu waliokuwa hawana imani, watu waliokuwa kinyume cha Bwana Yesu, watu waliokuwa maadui. Lakini walipoona matukio ya msalaba, wakaona miamba ikipasuka, na hiyo miamba inaashiria mioyo migumu, mioyo ambayo imekataa, mioyo ambayo imejaa giza. Biblia inasema kwamba mioyo yao ikawa illuminated, mioyo yao ikatiwa nuru, macho yao yakafunguka na vinywa vyao pia vikafunguka, na wakakiri hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo muujiza wa wokovu ukafanyika mioyoni mwao, wakakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hawa maaskari waliokuwa maadui. Siku ya leo lazima uelewe kwamba injili sio maneno. Injili ni neno la Mungu. Paulo anaambia kanisa la Wathesalonike, anasema neno tuliowaletea hayakuwa maneno tu, lakini lilikuwa neno la Mungu lililokuwa na nguvu za Mungu, lililokuwa na nguvu na uwezo wa Jehova, na lililokuwa na dalili ya Roho Mtakatifu, na mkalipokea katika uthibitifu mwingi, deep conviction. Na Roho Mtakatifu akawepo wa kuwapatia hamu ya kulisikia. Kwa hivyo neno la Mungu haliji tu bure. Roho Mtakatifu huwa akiwa ako present, anawapatia utamu na hamu ya kulisikiza neno la Mungu. Roho Mtakatifu ni appetizer, kwa sababu yeye lazima awe present ndio muujiza wa nguvu ya msalaba ufanyike pamoja na kulisikiza neno la Mungu. Kwa hivyo tunaona hapa neno la Mungu linafanyika ambalo linaleta nguvu za Mungu. Ndio Paulo anasema siaibiki Injili, manake Injili ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Lakini sasa kukatokea kitu kimoja ambacho nataka siku ya leo pia tuangalie kwenye kitabu cha Korintho sura ya kwanza mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 19. Mstari wa 12, hebu tutasoma kidogo pale kidogo alafu tuangalie. Utapata kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wameamini katika wakati huo, na hiyo picha tunaiona hata siku ya leo. Wameamini habari za Yesu, wamefungua makanisa, wengine ni wahubiri, lakini walikuwa wanasema swala la ufufuo limeisha na Bwana Yesu, hakuna ufufuo. Na Paulo akachanganyikiwa na kuuliza, jameni, kama hakuna ufufuo, mko kanisani mnangojea nini? Mko kanisani mnaenda wapi? Na shughuli zenu kanisani ni za nini? Ya kwamba watu hao walikuwa kanisani wanafanya shughuli za kanisa, lakini wanasema hakuna ufufuo. Ndio Paulo akauliza hapa hili swali kwamba mstari wa 16, 12 inasema kwamba now if Christ is preached that he has been raised from the dead, how do some among you say that there is no resurrection of the dead? But if there is no resurrection of the dead, not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, then our preaching is in vain, and your faith also is in vain. Moreover, we are even found to be false witness of God, because we testified against God that he raised Christ, whom he did not raise, if in fact the dead are not raised. For if the dead are not raised, not even Christ was raised. And if Christ has not been raised, your faith is worthless. You are still in your sins. Then those who have fallen asleep in Christ have perished. Now verse 19 is what I want you to note. If we have hoped in Christ in this life only, We are of all men most to be pitied. Yaani inasema kwamba kama kabisa tumeamini Yesu kwa sababu ya maisha haya tu, basi sisi kwa watu wote duniani tunastahili kuhurumiwa kuliko kila mtu. In verse 19. Now, hii picha tunayoiona hapa ambayo kulikuwa na watu wanaosema hakuna ufufuo na wako kanisani wanahubiri, picha hiyo ingalipo hata sasa, ya kwamba kuna watu wako katika huduma wanafanya kazi ya Bwana with a motive not for heaven but for this life. Ndio Paulo anasema basi kama tuko katika huduma, kama tumemwamini Yesu, kama tuna shughuli za kikanisa kila siku kwa ajili ya maisha haya tu, hatuna neno lingine zaidi ya hilo, sisi ni wa kuhurumiwa kuliko kila mtu. Maana anasema, anashangaa, inakuwaje huko kanisani? Inakuwaje unaenda kanisani, unatoa sadaka, unajenga, unahubiri, unafanya mambo na bado huamini habari za mbinguni? Basi wewe uko kanisani kwa ajenda gani? Hilo ndilo swali. Why are you in the church? Why do you go in the church? Why do you involve yourself? Kwa sababu gani? Anasema kwamba inakuwaje huamini hakuna ufufuo? Ndiye anasema jameni, in verse 19 ya kwamba ikiwa tumemwamini Yesu kwa sababu ya maisha haya tu, basi sisi ni wa kuhurumiwa kuliko kila mtu. Nataka kusema kitu cha ajabu siku ya leo ya kwamba wokovu ni kitu really, na wokovu ni matokeo ya nguvu ya msalaba kugusa moyo wako, kutransform moyo wako uliokuwa mgumu kama mawe. Remember, alipokuwa anakata roho, miamba ilipasuka, vitu vilifanyika. Biblia inasema pasia ikapasuka vipande viwili, na watu ambao walikuwa hawajawahi ona the Holy of Holies, patakatifu pa watakatifu, wakaona for the first time, njia ikafunguka. Hebrews chapter 10 verse 19 inasema, ndugu zangu, sasa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa watakatifu kwa njia iliyowekwa mbele yetu, kwa njia ya pasia, yani mwili wa Kristo, yani kupitia kifo cha Kristo. Hapo ndio kuliko na pasia, na hapo ndio njia na mlango ulifunguka wa kufunguka macho yetu kuona patakatifu pa watakatifu, where the presence of the Lord is. Hivi kwamba unapopata kupata hilo mlango wa kuingia patakatifu pa watakatifu, that is where you enter the true fellowship with the Lord. Ndio Yesu anasema time is coming and time is now. Wakati unakuja na ndio sasa, wakati waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa sababu wakati ule Yesu anapokuja duniani, sio kwamba hakukuwa na ibada. Ajabu ni kwamba kulikuwa na ibada, watu walikuwa na abudu, but not with the motive of going in heaven, lakini waliabudu tu kuondoa hamu zao za kuabudu, kufanya ibada kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Wengine waliabudu ili mvua inyeshe, wengine waliabudu ili wapate mafanikio ya dunia hii. Lakini Yesu anasema wakati unakuja na sasa ndio huu, wanayemwabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Ndio Paulo anatumia kanisa la Wafilipi, Timotheo, anasema nataka kujua hali yenu halisi, ikiwa kuna ushirika wowote ambao mmeupata baada ya kupokea Yesu, nataka hiyo ripoti. Ikawa kuna faraja yoyote ya Roho, nataka kusikia. Ikiwa kuna ushirika wowote wa Roho Mtakatifu, nataka kusikia. Maana mtu akisha kutana na Yesu, ana the Holy of Holies inafunguka mbele yake kupitia pasia, kupitia kifo cha Yesu, and you enter the presence of the Lord, na moyo wako unakuwa na ushirika na Mungu. Ndio Biblia inasema katika barua ya Yohana sura ya 3 mstari wa 19 inasema kwamba tutajuaje ya kwamba tunatembea katika kweli ikiwa tutaweka mioyo yetu ipumzike mbele ya uwepo wa Mungu. Hivi ni kwamba ukweli ni kwamba mtu akiokoka moyo wake unaweka mbele za Mungu, unakuwa na uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu, na moyo wake unakaa mbele za Mungu ukikesha daima. Moyo wake unakuwa na utayari wa kumuona Bwana. Ndio maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba the Spirit says come and even the bride say come. Hivi kwamba bi harusi amebeba utayari, anasema njoo, kwa sababu ametayarishwa na Bwana Yesu. Remember, Yesu akatoa mfano wa mabikira 10. Anasema bikira 5 walikuwa wajinga, Amazingly, walikuwa bikira, wamejitenga na anasa, lakini bado walikuwa wajinga. Mioyo yao haikukesha mbele za Mungu, mioyo yao haikubeba mafuta, walikuwa wajinga. Wakawa pale hawajabeba uandalizi. Angalia mfano mwingine wa harusi. Biblia inasema Yesu akawa ameandaa Bwana akawa ameandaa harusi, lakini wale waliokuwa maalikwa hawakukuja, walikataa, wakajipa shughuli za ulimwengu. Lakini Yesu akasema harusi lazima itaendelea. Enendeni kwenye masoko, enendeni mabarabarani, enendeni kila pahali, mulete viwete, mulete vipofu, mulete kila aina ya mtu, waendelee na hii harusi. Walipofika kwenye harusi, wakaendelea na harusi. Bwana Yesu akaingia, akatambua kuna mtu pale hana vazi la harusi. Akauliza swali ambalo ningependa kila Mkristo ajiulize, uliingilia wapi? Ulipitia wapi? Inawezekanaje kwenye harusi umepatikana bila vazi? That is the point. It doesn't matter. Hata kama bwana harusi anaonekana, harusi lazima iendelee na wale walioalikwa hawajakuja. As much as bado anataka harusi iendelee, he still have qualification, he still have the quality. Lazima uwe na pahali ulipitia, ulipita mlango gani? Biblia inasema njia ilikuwa ni moja tu, njia ni mlango wa Yesu, njia ni mlango wa pasia, maana hapo ndio njia ilipofunguka na watu wakaingia pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka siku ya leo tuangalie jambo la ajabu. Ni kwamba maandiko inasema watu wako kanisani, wako kwenye malengo tofauti, wanasema ya kwamba wako kanisani kwa sababu isiyoeleweka. Maana maandiko inasema wanasema hawajui kama kuna wokovu, ufufuo. Ndio Paulo akauliza, kama mko kanisani hamjui ufufuo huko, nyinyi mnaenda wapi na mko kanisani kwa lengo gani? Na akawaambia kwamba ikiwa tuko kanisani kwa sababu ya maisha haya tu, ikiwa tuko kanisani kwa sababu mtoto wetu aende shule, ikiwa tuko kanisani kwa sababu tuponywe magonjwa, we are in the church for the wrong motive. Biblia inasema sisi ni wa kuhurumiwa kuliko kila mtu. Ndio Yesu alikuja akafanya miujiza, lakini alisema zaidi ya miujiza alikuwa na lengo la watu kumuona Bwana. Alikuwa na lengo ya watu kujitambulisha na nguvu za msalaba, ili siku moja wamuone Yesu, ili siku moja waende kukaa na yeye daima. Na maisha ya ulimwengu huu, hata kama utapata nini, hata kama utavaa nguo gani, hata kama utakula chakula gani, maisha ya hii dunia ni ya kupita. Maisha ya hii dunia ni mafupi. Maisha ya hii dunia hayakai. Biblia inasema ametuandalia makao, anakuja kutuhakikishia katika Injili ya Yohana sura ya 14. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu, mniamini na mimi pia. Maanake katika nyumba ya Baba kunao makao mengi. Na kama haingekuwa hivyo, singewaambia Bwana Yesu baada ya kuliposa kanisa anakuja kulihakikishia. Maana lengo la uhusiano wetu kanisani ni kwamba siku moja tukae mbele za Mungu daima. Siku moja tukae mbele za Mungu maisha ya umilele ambayo haina ulinganifu wowote. In the book of Romans chapter 8 verse 18 verse 28 inasema, uzuri tunaotarajia katika ufalme wa mbingu haina ulinganifu wowote na mateso tunayoyapitia sasa, na shida tunazozipitia sasa, na changamoto tunazozipitia sasa. There's nothing to compare. Mungu ametupa mambo ya ajabu. Siku ya leo, watu wa Mungu ambao tumekuja kusikiza neno hili, naomba siku ya leo tuweze kuweka mkazo wetu kwa mambo ya mbinguni, tuweze kujikana nafsi zetu, kuweze kukubali kupoteza kila kitu kwa ajili ya ufalme, maana siku moja yeye aliyesema yuaja atakuja na hatakawia. Nataka tuombe. Kabla hatujaomba, mimi naitwa Festo Njanwe. Namba yangu ya simu ni 0700 666 937. 0700 666 937. Ukitaka kuongea na mimi, ukitaka kunipigia simu, karibu sana. Ukitaka kusapoti hii huduma pia karibu sana. Let us pray. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana.
Asante kwa sababu tunaishi siku za ajabu, siku za mwisho, siku ambazo unaliandaa kanisa, unaandaa vijana, unaandaa wamama, unaandaa wazee ili wakuishie. Asante kwa sababu utaendelea kujifunua kwa watu wako. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. God bless you. Karibu sana.